Kauli ya Simba ya ubaya ubwela ndiyo inayowavuruga Yanga ni maneno ya mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania, ambapo anasema katika kitu ambacho nimekiona wakati msimu huu unaanza, Simba alikuja na slogani moja tu, ubaya ubwela. Yanga walikuja nao na slogani yao ya wewe hauogopi, ndio slogani yao, wewe hauogopi. Ila aliyetunga slogani ya ubaya ubwela naona kabisa inawaangamiza Yanga kwa kiwango kikubwa sana. Yanga Afrika imeingia kwenye mfumo wa slogan ya Simba ya ubaya ubwela. Kwa nini nasema hicho kitu? Wametunga slogan yao wewe hauogopi, imefeli. Wametunga Yanga hii unaifungaje? Imefungwa sana hadi sasa, imepigwa kweli kweli, imebondwa hasa, ikafeli nayo. Wamekuja na slogan inasema gusa achia, twende kwao, lakini ubaya ubwela ipo pale pale. Kwa hiyo slogan ya ubaya ubwela imekuja kuteketeza slogan zote hizi za Yanga, na Yanga imeingia kwenye mfumo. Young African wajitafakari, wajitafakari, na mpaka dakika hii waulize kwenye mechi ambayo itafuata dhidi ya TP Mazembe, je, hii mechi inapewa mchezaji gani apewe siku yake? Maana yake Dube, nilisema Dube mechi hii atapaliwa ile ambayo walicheza na Al Hilal. Ni kweli ile Yanga na Al Hilal mechi ilimpalia, na nikasema Yanga atafungwa goli 2 hii kwenye hii game. Kweli alifungwa goli 2-0 na Al Hilal. Kwa hiyo anachozungumza mchambuzi ni kwamba katika ile slogan ya Simba ambapo toka ambapo msimu unapoanza Simba waliweza kuzindua hiyo slogan, basi hawajawahi kubadilisha tena, tofauti na klabu ya Yanga ambayo sasa wameshabadilisha takriban mara 4, na sasa wamebadilisha na nyingine tena ambayo wameweka tena ni Jumapili ya kufosi, yani ni kufosi ambapo wanadai kwamba kwenye mechi ambayo watazicheza watakuwa wanatumia sana slogan ya kufosi, lakini katika hizo slogan zote ambazo wamezitumia zote, kwa mjibu wa mchambuzi anadai kwamba zimefeli na zote hizo zimeteketezwa na slogan ya ubaya ubwela ambayo ni ya Simba na ambayo Simba hawajawahi kubadilisha, iko pale pale. Aliweza kuzungumza mchambuzi huyo wa soka kutokea hapa Tanzania.